Naam, karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi na maeneo mengine tofauti hapa nchini Kenya, ambako tayari dalili za maandamano zimeanza kuonekana. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kinywa mtazamaji wangu vile hali ilivyo kwa sasa hivi kule jijini Nairobi, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe ndiposa uko kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha. Na watazamaji, mambo yameanza kuchemka kule jijini Nairobi, na tunapozungumza sasa hivi kuna baadhi ya barabara ambazo zimeweza kufungwa kulemaza shughuli za usafiri, na kuna goons ambao inasemekana ya kwamba wameanza hata kuchukua pesa kutoka kwa watu ambao wanatumia ile barabara pale Thika Road. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kama unasafiri kupitia Thika Road, kuna maeneo ambayo unastahili kuyakwepa kabisa, hasa pale Githurai roundabout. Watazamaji wangu, hapo kuna goons ambao wameweka mawe barabarani, na ndiposa uweze kupita pale ni lazima uweze kutoa kitu kidogo. Pia kule Nairobi Garissa Road, Kiandutu, pale Thika pia mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi, kwa sababu pia magari hayaruhusiwi kutoka. Kama unatumia hiyo barabara ya Nairobi Garissa kupitia pale Kiandutu, ujue kwamba pia sasa hivi hali ya usalama imeanza kuwa mbaya na usafiri unaweza kutatizika kwenye hayo maeneo. Pale Thika, habari ambazo tunazipata pia Matara Sacco Stage ni kwamba hakuna gari lolote ambalo linaonekana sasa hivi. Githurai roundabout pia kumeweza kufungwa, kuna msongamano wa magari ambao umeanza kushuhudiwa sasa hivi. Ni maandamano ambayo watazamaji wangu yalikuwa yamepangwa, na kwa hivyo unaona by 6 ama mwendo wa saa 12 kuna baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yameanza kuandamana kufunga barabara, na kule Mlima Kenya unaona tayari ni kama ndio walikuwa wa kwanza kabisa. Ukiangalia maeneo kama kule Thika, kule Nyahururu, kule Murang'a ni maeneo ambayo watazamaji wangu leo yanatarajiwa kushuhudiwa maandamano makubwa. Kwa hivyo mtazamaji wangu, mahali ulipo sasa hivi sijui hali iko namna gani, haswa wale ambao wako kwenye miji mikuu pale jijini Nairobi, kule Mombasa, Kisumu, Kiambu, kule Eldoret, ukiangalia pale Kitengela pia ni eneo ambalo watazamaji wangu kwenye maandamano yaliyopita ya wiki iliyopita kuliweza kushuhudiwa msongamano wa magari, wananchi walikuwa wamefunga barabara. We hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi maeneo ambapo ulipo. Je, shughuli zinaendelea kama kawaida? Wanafunzi wameanza kuelekea shuleni, Wakenya nao wanaelekea kazini kama kawaida, ama magari ya uchukuzi hayaonekani kabisa? Ama kama yako, je, yako kama vile anakuanga siku zile zingine ama ni machache? Kwa sababu kuna baadhi ya stage ambazo sasa hivi watazamaji wangu, habari ambazo tunazipata ni kwamba magari hayajaweza kufika stage, kama pale Matara Sacco stage, kama vile ambavyo nimekuelezea pale Thika sasa hivi haibebi, hakuna gari hata moja ambalo limeweza kujitokeza. Sasa hivi barabara ni safi na watu wanalazimika kutembea kama tu vile ambavyo walitembea wiki iliyopita. Kwa hivyo mtazamaji wangu, sijui mahali ulipo hali iko namna gani sasa hivi. Kabla sija kupeleka maeneo tofauti, niweze kukuonyesha vile hali ya maandamano imeanza kushuhudiwa. Kwa kweli leo kunatarajiwa kufanyika maandamano makubwa kulingana na vile hali ilivyo. Ni siku ambayo tunaweza kushuhudia maandamano makubwa ili kupinga ongezeko la bei ya diesel pamoja na petroli. Vijana wa Gen Z sasa haya tunaweza kusema ndio maandamano yao, kwa sababu yale mengine hayakuwa yao kwa pakubwa, hayo yalikuwa yameitishwa na transport sector, kwa sababu walikuwa wanasema ya kwamba bei ya diesel ilikuwa imeongezwa kwa bei kubwa, na kwa hivyo serikali ikawasikiza kidogo, ikateremshwa kwa shilingi 10 na wao wakaridhika na wakaweza kurudi kazini. Lakini je, kwa mwananchi wa kawaida na yeye ameridhika? Kwa sababu yeye ndio anaumia zaidi wakati fare inapanda, wakati bidhaa ya vitu inapanda, wao ndio wanagharamika kulipa pesa zaidi. Kwa hivyo watazamaji wangu, hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile hali ya usafiri ilivyo sasa hivi maeneo ambayo wewe ulipo, na nataka nikupeleke pale ground niweze kuonyesha vile maandamano yameanza kushuhudiwa kule jijini Nairobi, maeneo ya Thika, kule Mlima Kenya, na hali ya usafiri inaendelea namna gani sasa hivi wakati maandamano yanatarajiwa kuendelea ama kuanza rasmi muda wowote kuanzia sasa hivi. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Vipi wakuu? Hali ni baya sana huku Kiandutu. Huku mambo yedu wakuu. Kiandutu is no go zone. Garissa Road imefungana. Wenye wanatoka Garissa, wenye wanatoka Nairobi, saa ni saa 10. Huku maneno ni baya sana. Ai! Hey! Hey! Huyo sasa anaenda wapi? Eh?
Boss.
Eh?
Sijui kama naweza pata kifunguo yangu hapa.
Hiyo gari wamepora kila kitu hapo ndani.
Sijaangalia vizuri. Ndio nilikuwa nataka niangalie hapa ndani nione kama kifunguo yangu iko hapa.
Eh. Hawa watu wanafaa waagushwe kama wawili hivi.
Majamaa wamenigonga kichwa.
Eh?
Hai. Hebu angalia hapa.
Kuna hebu akisha kata.
Huku ndani sijui kama kata ita.
Hey, pole bwana.
Hebu angalia kama
Ama wameshomoa hiyo kifunguo. Sasa wanaenda na kifunguo wapi?
Sasa hata mimi ndo nashangaa. Hebu angalia kama kuna kifunguo hapo.
Tuite watu wa kadhaa hapa tusukume hii gari tugeuze huko. Ama imelock.
Imelock tayari.
Angalia watu sasa. Saa 10 watu wanaandamana saa 10 bwana.
Ndio hata nashangaa nashindwa.
Ai.
Watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali inaendelea kushuhudiwa sasa hivi maeneo tofauti, na unaona kuna barabara ambazo tayari zimefungwa, zimewekwa mawe, magari hayaruhusiwi kupita, na yule ambaye anadhubutu kupita kwenye hayo maeneo unapata ya kwamba anaporwa, gari lake linaharibiwa, na kwa hivyo haina haja mtu aendelee kuhatarisha hata maisha yake kupitia kwenye haya maeneo, kwa sababu ripoti ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba ni goons ndio wameanza kufunga hizi barabara. Hii ina maana ya kwamba huenda wale waandamanaji wa amani bado hawajaweza kujitokeza, lakini tunatumai ya kwamba haya ni maandamano ambayo yatakuwa ni ya amani bila fujo, ghasia na uporaji ama uharibifu wa mali ambao tumekuwa tukiushuhudia. Ile hasara ambayo ilishuhudiwa kwenye baadhi ya maeneo hapa nchini Kenya kwenye maandamano ya wiki iliyopita, angalau kipindi hiki isiweze kushuhudiwa. Hii ina maana ya kwamba hali ya usalama itaimarishwa zaidi na kuna vuta ni kuvute ama ghasia na fujo ambazo zitashuhudiwa kati ya maofisa wa polisi na waandamanaji ambao watakuwa wanapinga ongezeko la bei ya diesel pamoja na petroli na pia vile vile bei ya mafuta taa baada ya kuongezwa siku chache zilizopita. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali inazidi kushuhudiwa maeneo tofauti hapa nchini Kenya, na nitakuwa nazidi kukuletea hizi habari watazamaji wangu vile ambavyo zinazidi kutendeka, kama maandamano yataweza kushuhudiwa kwenye haya maeneo makubwa hapa nchini Kenya, kule jijini Nairobi, Kiambu na maeneo mengine ambayo tunaona barabara zimeanza kufungwa. Pia kule Eastern, watazamaji wangu, tunatarajia kwamba kule Wote kuna maandamano, kule Kitui ni baadhi ya maeneo ambayo watazamaji wangu tulishuhudia maandamano makubwa kwenye wiki iliyopita, ambapo ofisi za UDA ziliweza kuteketezwa kule Makueni County. Kwa hivyo watazamaji wangu, nyinyi msiende mbali, niko na mengi ambayo nitazidi kuwafahamisha, mengi ambayo nimewaandalia kuhusiana na siku ya leo, vile hali ya usafiri itakuwa, ndiposa wewe kama unasafiri ujue ni mahali wapi ambapo patakuwa salama kwako na familia yako ama yoyote ambaye atakuwa anasafiri siku ya leo. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea vipunde na habari zaidi za kuwafahamisha.